Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Darasa letu kawaida la Jumanne huelezea maudhui yanayofungamana na swala, na tulikuwa tukielezea athari ya swala katika maisha ya mwanadamu, na tuna kawaida kabla ya kuingia katika maudhui yoyote, kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuisimamisha hii swala. Mungu ajalie swala iwe ndiyo pozo la maradhi yetu, pozo la dhiki zetu, pumbao la nafsi zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye shida na matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao na matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale ambao kwamba ni sababu ya haya madarasa kurekodiwa, kurushwa, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kunufaika insha Allahu Taala. Tulieleza kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alotuumba sisi wanadamu, na alipotuumba akajua ni kitu gani kitakuwa na manufaa kwa huyu mwanadamu na ni kitu gani kitakuwa hakina manufaa kwa huyu mwanadamu. Na tukaelezea kwa jumla kwamba hakuna ibada yoyote iliyofaradhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila utakuta kuna hikma ndani yake fulani, faida katika mwili wako, akili yako, fikra zako, mawazo yako wewe mwanadamu. Ila wewe hutakiwi kwamba huswali mpaka ujue faida ya swala, hufungi mpaka ujue faida ya kufunga, huendi Maka mpaka ujue faida ya kwenda Maka. La, mwanadamu atakiwa awe ni abdan lillah, yeye mustasliman zimamahu lillahi ta'ala. Mwenyezi Mungu ameamrisha, khalas, mimi namwabudu kwa kuwa yeye ametaka mimi ni muabudu. Sawa kuwe kuna natija, sawa hakuna natija. Lau faradhna kuwe kuna madhara, lakini maadamu ndani yake Mwenyezi Mungu amekutaka wewe ulifanye hili, wewe lifanye. Lakini walillahi alhamd, hakuna ibada yenye madhara hata moja. Taona leo alhamdulillah, kuna hospitali zimewakwa, yani zimebuniwa haswa Ujerumani, zatibu watu kwa kufunga. Basi hawana tembe, hawana kitu chochote. Wewe ukenda ukitiwa kwenye mashini zao, wakikupima watakwambia wewe watakiwa maji unwe kiasi fulani na chakula ule kwa muda fulani. Kuna wenye kupewa saumu ya masaa 12, kuna wenye kupewa saumu ya masaa 8, kuna wenye kupewa saumu masaa 20, ima apunguziwa chakula au apunguziwa maji. Lakini sasa wewe ukija ukiangalia, wasema kwamba huu mwili wa mwanadamu ukilishwa sana una vidudu. Vidudu vile, kuna vidudu vitakaviuliwe kwa kila baada ya siku 3 au siku 4. Na sisi utapata kuna saumu ya Jumatatu, kuna saumu ya Alhamisi. Kwa hiyo hupati gabu ya siku 4 mfululizo, ila katikati yake kuna saumu kusudi ili upate kuviua vile vidudu ambavyo kwamba havitakiwi viendelee katika mwili wako bila ya kupata njaa katika wiki. Na subhanallah, wakakuta kwamba mwanamke vidudu vyake vina nguvu zaidi kuliko vya kiume, kwa sababu mwanamke kuna siku za period na wenye wanawake wakaa hedhi siku 15 hasa hapati. Wakakuta hizi baada ya siku 15 ni lazima kupatikane saumu ili apate aziue. Kukaekwa saumu ya siku 3 katika kila mwezi, ayyamul bidh, mwezi 13, 14, 15. Yote wakakuta kwamba huu mwili wa mwanadamu kuna vidudu kila baada ya period fulani vatakiwa viuawe. Kisha kuna vile vidudu havifai kuketi mwaka mzima wewe bila kupambana na swaumu wakuletea madhara. Ndo sisi Waislamu tukaekewa swaumu ya mwezi wa Ramadhani. Subhanallah. Haya yote Mtume swalla sallam hakuyaelezea, yeye alisema tu sumu tasihu. Lakini sasa sisi Waislamu huwa ile istislamu yetu kukubali kwamba madamu Mtume ameamrisha ahlan wa sahlan, lakini wale wengine sasa kuja kutazama, mbona Waislamu waadhibiwa, wapewa punishment, mara funga Jumatatu, mara funga Alhamisi, mara kila mwezi siku 3. Sasa wao wataka kuelezea madhara ya kufunga, kuonesha huyu Mtume hakuja na mambo ya faida, wamekwenda wakapata faida ndani yake. Yeye henda akafanya iktishafati zake, research zile zamfikisha amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila ibada ukiichunguza utakuta ndani ya ibada hii kuna fawaidi, kuna faida za kisaikolojikal, kuna faida biolojia, kuna faida nafsia, yani riadhia, kimwili kupata mazoezi, ibada aina yoyote. Angalia tulipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usiku na mtana, kisha akaujalia waja'alna al-laila libasa, ni vazi, yatakiwa upumzike. Lakini kupumzika kwenyewe hakukutakiwa wewe ulale zaidi ya masaa 6. Haitakiwi mtu alale continuously zaidi ya masaa 6. Wanazuoni wa tiba, madaktari wasema wale wanaolala zaidi ya masaa 6 mfululizo mara nyingi hupatikana na khalal katika ubongo, hupatikana na weakness fulani katika ubongo wao. Na ndio kaona sasa Uislamu umemsisitiza Muislamu akilala, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, inuka usiku, wewe walala mapema, basi usiku inuka ili uikate ile gap isizidi zaidi ya masaa mangapi? Masaa 6. Inuke uswali tahajjudi, kisha urudi tena ulale, kisha uinuke tena kwa ajili ya alfajiri. Na yule ambaye kwamba atachelewa kulala akaekewa ni ilzami, lazima usilale mpaka 12 uinuke alfajiri. Ikawa alfajiri ni lazima. Wewe waona kwamba ni lazima tu, lakini kumbe ni kwa ajili ya siha yako ili usilale zaidi ya masaa 6. Sasa wewe waona mimi nimeinuka alfajiri kwamba ni kwenda kuswali, maana kuna Waislamu miskini twasikitisha, twaona kila ukishikamana na dini huwa imekubana. Kuna watu hadhari ukwambia bwana usiwe Muislamu sana, utakosa raha, utakosa yoyo, utakosa kufanya show, utakosa sijui. Yeye aona kila akiwa Muislamu zaidi hubanika zaidi. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba hajaonja ladha ya lile ambalo kwamba yeye umo. Kuna Waislamu huona kwamba wenzetu bwana wana raha bwana, wewe ukenda mahala bwana wao huchanika, wakala watakacho wakana watakacho, wewe hichi hafai, hichi haramu, hichi haisihi, kutembea hivi haifai, joto hukuua nini.
Yeye bado ule Uislamu wake bado hajauonea ladha, ndo aona kwamba kama Uislamu umembana, lakini hajui yule mwenzake kule aliyoko ni shida, ni dhiki, yuatafuta anwe nini, ale nini, atembee vipi. Maana lao ukamwita yule atembea uchi ukamwambia kwa nini watembea namna hii? Ah, hata sijui nitembee vipi bwana, kila niangaliavyo naona afadhali leo nisivae chochote. Hakuvaa ni raha. Ukimuuliza wewe ulokaa hapo ukawa wanwa pombe, faida yako ni nini? Kwambia ah, nataka kufukuza stress, nataka kutoa maudhiko. Sasa kweli wewe ukilinwa hilo litakutoa au yale maudhiko yatabadilika baada likikuauka? Pale umekunwa tembo ulikuwa na dhiki, ukanwa ukimaliza, kama alikuwa ni gari imeanguka, ndio itainuka, ndio itatengezeka, yabaki ni vile vile. Lakini wewe Muislamu ukipambana na jambo kama hilo, umewekewa dawa nzuri, umeambiwa usinwe tembo, useme qadarallahu ma shaa faal, Mungu amependa, basi hakuna lingine litakalokuwa, lishapangiwa. Istislam, kukubali. Wardha bima qaddara Allahu lak, kuridhia lile Mungu alilokadiria. Ujue hili Mungu ashalipangilia, lazima liwe. Mimi nitaliridhia vipi hili alolipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Muislamu hatakiwi atazame asokuwa Muislamu kwamba uko katika maisha yaliyokuwa mazuri. Na ndipo Sayyidina Umar alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini wafalume wa Kisra na Kaisar wakaa katika masofa seti, wakaa kwenye nini, wewe hata basi firashi huna? Kwa nini tusikuchukulie godoro na sisi tukakuwekea? Sayyidina Umar ufahamu wake kwamba kiongozi atakiwa awe na maisha kama walivyokuwa viongozi wengine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumfahamisha kwamba la, ama tardha an yakuna lahumud dunya wa yakunu lana al-akhirah, wewe huridhiki dunia iwe ni wao wafanye watakalo, lakini sisi iwe ni yetu, tuifanyie akhira yetu. Usisikitike kukosa kitu katika dunia, lakini sikitika kukosa kitu akhira. Na ndipo Mtume swalla sallam akasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu mwenye akili ni yule ambaye kwamba dana nafsahu, ameisumbua, ai at'aba nafsahu, ameisumbua nafsi yake, ameishughulisha, ameifanyisha kazi nafsi yake. Kwa mambo gani? Kuangalia future ya 2019? La, wa amila lima ba'da almaut, yote ayafanyayo huyafanya kufikiria baada ya kufa, mimi nitavuna nini, nitakwenda kuyapata maisha aina gani? Sababu maisha tunayoishi ni maisha kwa ajili ya maisha. Haya siyo maisha tulokusudiwa, haya ni maisha kwa ajili ya maisha baada ya haya maisha. Je, mimi nimeyapangia maisha gani baada ya haya? Sasa mwerevu ni yule ambaye kwamba yuwajisumbua nafsi yake, huyu ndio afaa kuitwa alkayisu, mwenye akili. Na juzi tulielezea wengi hujihesabu wana akili, lakini ile akili yao haiwafikishi katika kuyajua mambo ambayo kwamba yatakiwayo au kuyafanya mambo ambayo kwamba ndio watakiwa wayafanye. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'ani kutuambia, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Huku kuumbwa mbingu si mtezo, si mtezo kuumbwa mbingu na kuumbwa ardhi. Kisha wa ikhtilafi al-layli wan nahar, kubadilika mara kwaja usiku mara kwaja mchana. La ayati liulil albab, kuna somo kubwa kwa wale wenye akili. Kwa nini kuingia usiku? Kwa nini kuingia mchana? Usiku waja na mambo gani? Mchana waja na mambo gani? Ulil albab wapata somo, wasoma, waangalia kuna mambo gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakusudia katika baina ya kubadilisha usiku na mchana. La ayatin, Mwenyezi Mungu asema Ni alama kubwa, ni dalili kubwa ya kuweza kumtambua Mola wetu. Lakini ni watu gani waweza kumtambua Mwenyezi Mungu kwa kupitia kusoma usiku na mchana? Liulil albab, wale makleva, wale wenye akili. Lub ni kiini cha kitu. Kuna watu wana lubul aql, yani ile akili, ile krimu yake ya akili ndo wanayo. Kuna wengine wana akili hivi hivi tu wajihesabu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, mimi kwangu wenye akili ni wale ambao kwamba kitu cha kwanza wao wafikiria, kwa nini kukawekwa mchana, kwa nini kukawekwa usiku, kuna somo gani twatakiwa tulisome kwenye mchana, kuna somo gani twatakiwa tulisome usiku. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza hawa ambao kwamba mimi nimewaita ulul albab, wenye akili. Je, wana sifa fulani, wana mambo fulani wayafanya? Akatwambia alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman qiyaman. Kitu cha kwanza, alama yao kubwa, yadhkuruna Allaha, wamtaja Mwenyezi Mungu. Qiyaman, hawana kisimamo chochote watakuwa wao wamesimama, ila ndani yake kuna kumkumbuka Mola. Mimi hapa niliposimama, Mwenyezi Mungu aridhia msimamo hunu nilosimama, hili nilolisimamia lamridhisha Mwenyezi Mungu? Ikiwa wewe utaitukua alladhina yadhkuruna Allaha kwamba akisimama asema la ilaha illa Allah, sawa, lakini dhikri kubwa ni kuwa kule kusimama kwako itakuwa ni kusimama lillah. Yadhkuruna Allaha, wao hakiwi kile kisimamo chao ila huwakumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimesimama dukani nauza, je, naamiliana muamala utakao Mwenyezi Mungu katika kuuza kwangu? Mimi nimesimama dukani nanunua, hichi ninachokinunua chamridhisha Mwenyezi Mungu? Au mimi nitakwenda zangu Leta House, mama ninunua mongoka, ninunue sijui nini, ninunue nini? La haula wala quwata illa billah al-aliyyil. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, sifa ya kwanza kazi yao wao ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama. Wa qu'uda, wakiwa wamekaa pia hawamsahau Mola wao. Wao wamekaa, lakini dandanatuhum, mazungumzo yao, fikra zao, mawazo yao wakiwa wamekaa ni Allah, Allah, Allah. Sisi tumekaa twazungumza, huu mkao wetu wamridhisha Mwenyezi Mungu? Unafungamano na Mwenyezi Mungu? Tutaufurahia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna kukumbushana mambo ya Mwenyezi Mungu katika kikao chetu. Wa ala junubihim, wakilala. Je, wakiwa wamejinyosha, wakiwa wamelala, wakiwa wamepumzika, kule kulala kwao kwa wakumbusha kwamba kuna kulala kaburini, takwenda kuhesabiwa. Kuna kulala peponi au kulazwa kwenye mbao za moto motoni, nasalullaha salamata wal afya. Kwa hiyo hakuna hali katika hali ambazo kwamba yeye huyu mwanadamu atakuwa akiishi ila kwa mkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio sifa yao kubwa, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kisha basi tu wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kila wakikaa wao fikiria kwa nini Mwenyezi Mungu akaziumba mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Ikiwa rabbana ma khalaqta hadha batila, ikiwa mbingu na ardhi hazikuumbwa kwamba ni batil, je, mimi na wewe tumeumbwa basi ni batila hakadha? Hakuna lolote litakiwalo tulifanye, hakuna lolote tutakiwalo tuliache. Kwa hiyo ni wengi huitwa wana akili, lakini ukiwauliza nyinyi mnaposimama kufanya mipangilio yenu, yawakumbusha Mwenyezi Mungu hiyo mipango, hiyo mikakati, hiyo mitingi, hayo mazungumzo? Mnapokaa kwenye vikao vyenu, vikao kama hivyo vimefungamanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa havijafungamana na Mwenyezi Mungu, sio nyinyi mlioambiwa muna akili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi wajihesabu wana akili, lakini kwa Mwenyezi Mungu hawajahesabiwa. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wala yaqiluha illa alalimun, sio yote mwenye kuweza kuyatia mambo katika akili itakiwayo. Akili imeitwa akili sababu humkataza yule mwenye akili kufanya lisotakiwa na mwenye akili.
Na lisilotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye kwamba yeye hayafanyi mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki mtu ayafanye, ikawa ameyawata kuyafanya kwa ajili Mwenyezi Mungu hataki tuyafanye, huyo ana akili hata kama watu watamuita mwendawazimu. Na yoyote atakayekufanya mambo Mwenyezi Mungu hayataki ayafanye, yeye akawa yayafanya, huyo hana akili kwa nasi ya Qur'ani, hata akaitwa profesa, hata akaitwa profesa, na uhakika utadhihiri. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Jamanini, nyinyi mmetengeza ndege, nyinyi mmetengeza meli, nyinyi mmetengeza submarine, nyinyi mmetengeza internet, nyinyi mmetengeza kadhaa na kadhaa na kadhaa, mmetengeza simu, si ndio? Sisi lakini alikuwa hatuna akili. Sababu akili yetu haikutuongoza patakiwapo. Akili ni ile itakao kukuongoza ikakupeleka kwenye radhi za Mwenyezi Mungu, lakini akili hii ni sisi imetupeleka kwenye moto, maana hakutuna akili. Lau kunna nasma'u, lau tungekuwa yale tuambiwayo twayasikiliza, tukayapima, tukayatazama, ma kunna fi ashabi sa'ir au naaqilu, au tungekuwa tutumia akili itakiwayo, kwamba ile akili walikuwa wakiitumia wao sio itakiwayo. Au naaqilu. Hawa si watu wa Mathare watakao kuyasema maneno haya, wala si watu wa Potrizi, ni watu walikikalia viti wakiitwa boss, ni watu wakikalia viti akiitwa manager, ni watu wakikalia viti akiitwa rais, ni watu wakikalia kiti akiitwa mfalme, ni watu wakikalia kiti akiitwa akiitwa akiitwa. Lakini je, ana akili? Yoyote ambaye kwamba atakaye kusema lau kunna nasma wa naaqilu, huyo hastahiki kuitwa ana akili. Lakini yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Watu ambao fulani imeshinda, fulani imefaulu. Kufaulu ni huku. Faman zuhziha 'anil nari, yoyote atakayekuwa ameepushwa na mambo ya motoni, wa udkhila aljanna, na akawa ametiwa kwenye mambo ya peponi, faqad faz, huyo ndo amefaulu. Ukitaka kujua alofaulu, mwangalie ni yule ambaye kwamba yeye kila mambo ya kusababisha kuingia peponi humo na kila mambo ya kusababisha kuingia motoni ameyaepuka. Leo mtu hujitia mwenyewe katika kitanzi cha kupeleka motoni, kisha ambia fulani amefaulu, fulani ameshinda. Ameshinda kwenye nini? Kushinda ni kuingia peponi, kushinda ni kuingia kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yoyote ambaye kwamba atakuwa bado uko kwenye hasira za Mwenyezi Mungu, uko kwenye sehemu ya kudhulumu waja wa Mwenyezi Mungu, uko katika sehemu ya kujisababishia maasi ya Mwenyezi Mungu, huyo hajashinda wala hajafaulu. Mwenyezi Mungu atangaza faqad faz, huyo ndo amefaulu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu. Kufaulu ni kuingia katika mambo ya kukusababisha kufaulu. Kila jambo ambalo kwamba aliona hili ni moja katika sababu ya kukuingisha katika radhi za Mwenyezi Mungu, ukiwa umeshikamana nalo, huko ndiko alama ya kufaulu. Kwa hiyo swala nayo pia ni moja katika nguzo ambazo kwamba zina umuhimu katika mwili wa mwanadamu, katika fikra ya mwanadamu, katika mawazo ya mwanadamu. Sababu swala asli yake imeitwa swala ni swila. Swila ni connection baina ya mja na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anayeswali na akawa anaswali kwa maana ya kuswali, sio ingia msikitini tu, yuingia kuswali. Na juzi tulielezea kwamba walijaribu kufanya kuangalia anayeswali na ambaye haswali kuna tofauti gani kimwili. Wakamtukua anayeswali na asoswali, wakamtia kwenye skana hii mnaita lile mashini lile la kuangaliwa mwili mzima lile laitwaje? Ha? MRI, ha? Skana ile kubwa lile MRI ile.
Haya, almuhimu kila mmoja afahamu vile atakavyofahamu, kama nkutiwa kwenye janeza kwenye wakamtia anayeswali, wakamtia asoswali, wakamkuta huyu asoswali bongo lake dogo, huyu anayeswali bongo lake kubwa. Wakamtukua yeye yule, wakampa muda wa masaa fulani kabla ya kuswali, wakamtia, wakaona bongo lake dogo, wakamwambia swali. Wakampima tena baada ya kuswali, wakakuta lile bongo limepanuka. Sema tunataka watu wawili sasa wanaoswali, njoo wewe, njoo wewe, haswalini. Wakawawata wakaswali. Mwanzo wakawapima kabla hawajaswali, wakaweka result, kisha wakawatia, wakawambia haya swalini. Wengine hawa baada ya kuswali wakatia kwenye skana ya ubongo, wakakuta mmoja bongo lake bado limebaki vile vile, mmoja bongo lake limefanya nini? Hawa si wote wameswali hawa? Na hapo kuna mwanachuoni amemweka, wakamuuliza sasa yule, sasa pale tumejua tofauti, huyu haswali, huyu waswali. Pale tumejua tofauti kabla ya swala, baada ya swala. Sasa hawa wote sasa wameswali, kwa nini mabongo yao huyu bado bongo ni pana, huyu bado ni dogo? Akamuuliza ule ambaye kwamba bongo lake ni dogo, wewe ulipokuwa ukiswali, billahi alaika, hebu niambia kweli, ulikuwa ukifikiria nini? Asema mimi sijui nitaka kufanywa jambo gani baada ya swala, huona mmeamrishwa tu. Sasa mimi fikira yangu yote hufikiria sijui kuna nini, sijui kuna nini. Akamwambia ila iliyoko, huyu ameswali bila khushui, huyu ameswali na khushui. Kwa hiyo kila mahala wewe ukiwa uko concentration yako na Mola wako, lile bongo hupanuka. Na himi nilitolea mfano wa kikawaida. Wewe kwa stage ya ule unayezungumza naye wampa wawa concentrate na yeye. Mathalan, huyu ni mwanangu mimi, urongo mimi nikizungumza na huyu, fikra yangu juu ya, yani akili yangu nayo kiasi naompa huyu ni tofauti mimi nikizungumza na nani? Na babangu. Itakuwa sawa? Ha? Itakuwa sawa? Wewe wazungumza na mwanao na wazungumza na mzee wako. Wakati ukizungumza na mwanao, wewe wazungumza tu, unajua huyu mwanangu kwa lolote hataki mwambia makosa mwanangu, lakini mimi nazungumza na baba bwana, lazima niwe niko full. Ha? Niko full alert, niko alert kisawa sawa. Manake nikikosea hapa naweza kutiwa na makofi, au sio? Sasa fikiria hivyo hivyo wakati ukizungumza na mfanyikazi mwenzako na wakati umeitwa na bosi. Je, fikra sawa sawa? Ha? Wakati wewe wazungumza na mfanyikazi mwendani wako, mwazungumza mambo ya kazi, na kisha wenda sasa ile ile ripoti ilikuwa mkizungumza na huyu, mwenda kudiskasi na bosi wako. Je, zile ile kule ile attention iliyokuwa pale na attention itakayokuwa na bosi wako itakuwa sawa sawa? Sasa basi, walillahi almathalul a'la. Uwapo wewe wajua sasa kwamba mimi nazungumza na Allah, na wewe wajua maana ya kuzungumza na Allah, lile bongo huzidi kufanya nini? Kupanuka. Lakini ikiwa wewe ni ule ukiingia kwenye swala hungoja imamu amalize wende zako, umeingia ni msikitini, takuwa ni kiswa kile cha Mtume kumwambia ule sahaba, salli fa innaka lam tusalli, au kile kiswa chingine alimwambia lau khashaa qalbu hadha la sakanat jawarihuhu. Mtume swalla sallam alimuona mtu uswali, mara shishe ndevu mwenye hutokea watu wengi. Mwingine siku hizi nao kumeingia mambo ya nguo, saa zote ni nkujiseti huku akijiseti huku akivuta, na wengine ni hawa wenye kuvaa muharisho, huku ataka ipande, huku ataka suruale ipande, fulana yani yeye amevaa fulana fupi, suruale ndefu, kisha ataka suruale iko tini, haipandi juu, fulana iko juu, haishuki tini, na ataka zote ziwili zishikane. Sasa amekuwa na kazi huku, kazi ya kuteremsha huku, kazi ya kupandisha. Kweli atapata khushui huyo? Kweli atapata khushui? Wewe angalia, sisi tu katika swala Mtume swalla sallam hakusema ni haramu, lakini alimuona mtu yuwaswali amekunja nguo namna hii, akamwambia fungua. Nini? Hutakiwi katika vazi lako kuwe kina kitu cha kushughulisha. Akamwona mwingine amefunga fundo shati, akamwambia fungua. Nini? Yani usiwe wewe katika swala ni nguo yako ya kushughulisha, kwa sababu watakiwa uwe nini? Hudhuri yako yote iko na Mola. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kwamba mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba na tabia ya hala, ana tabia ya kubabaika na matukio. Mwanadamu maumbile yake Mungu amemuumba ana tabia ya kubabaika na matukio. Akisikia jambo, kwa nini? Inkuwaje? Ilikuwaje bwana? Kwa nini? Ndio tabia mwanadamu. Innal insana khuliqa halua. Mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba ni halua, ana tabia ya babaiko, kushtuka. Tabia ya mwanadamu hushtuka akisikia habari yoyote, hata pengine ikiwa ni habari ya furaha, da, ampata milioni 20. Sasa kushtua amepata, wewe ushtuka nini? Akikosa pia ushtuka. Sasa amekosa, wewe ushtuki nini? Kwani wewe hujui kuna kupata na kukosa? Kuna kuwa hai, kuna na kufa? Kwa nini ushtuke? Ankufa, ankufa, amkufaje? Sasa afao hufaie. Wewe umeambiwa fulani amekufa, amekufa iye? Amekufa kwa kutolewa roho na Israeli. Lakini wewe ukapata mshtuko, ilikuwaje mpaka akafa? Ilikuwa ametolewa roho. Kwani kunao alokufa ikawa roho yake ipo? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia huyu mwanadamu katika hii halua humuilia na matatizo katika mambo mawili. Idha masahu alkhairu manua, akifungukiwa na mambo huwa na tabia ya kukataza kataza, hataki kusaidia wenzake. Wakati hana yeye utamani, na mimi ningekuwa nao ningesaidia maskini, ningelisha mayatima. Lakini akipata manua, watoto wangu kisha familia yangu kisha maisha ni haya, kila siku badilika bwana, wacha niweke. Yeye alipokuwa hana atamani kufanya, kuwa nayo huwa manua. Wa idha masahu sharru jazua, akipambana na matatizo hubabaika, mmerogwa, sijui mmesukumiwa jini, sijui mmefanywa nini. La, maisha sasa sote tuwe matajiri, kisha nani tamtumikia mwendani wake? Sasa wewe usipopata mitihani utapata kuondwa vipi? Utapata ikhtibari namna gani? Imani utapata vipi kuionda? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanabluukum bisharri wal khairi fitna, lazima tuwape mitihani. Kwa khairi ni fitna, uangaliwe, je, utaipa haki yake ile khairi? Wa sharri fitna kadhalika. Sasa wewe hutaki upate mitihani. Wa idha masahu sharru jazua, mimi najua nimerogwa, majirani hawanipendi, sijui nini sijui nini, ndugu zangu hawana kijicho na mimi. Na upambane na mtu sasa hamchi Mwenyezi Mungu, aanze kukuelezea, wajua wewe kuna jamaa zako waliwahi kwenda kukuroga, na wewe sasa tena uamini haya tena, haya sasa na mimi mfanye nini? Na wewe kawaroge. Haya, lakini kuna watu hizi hali mbili haziwababaishi. Mwenyezi Mungu akamwambia idha masahu alkhairu manua wa idha masahu sharru illa almusallin, ila wenye kuswali. Lakini si kila anayeswali, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wenye kuswali hizi hali mbili haziwafikii, lakini wenye kuswali swala hini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wakiswali hufungamana kweli na yule ambaye kwamba wao wamekwenda kumswalia.
Ile swala imeitwa swila, fungamano. Ina maana wewe ukiingia ndani ya swala wafungamana kweli na Mwenyezi Mungu. Ikiwa umefungamana kweli na Mwenyezi Mungu, natija ya kwanza ni kuwa katika matukio mawili hupati babaiko. Wewe ikija yoyote, bwana fulani amekufa, inna lillahi wa inna, hata ukushtuka. Sasa nishtuke, wewe ulikuwa unataka nishtuke vipi? Nikishtuka faida yake nini? Sasa ndo nitakuwa nampenda. Lakini kumwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bwana fulani ampata bonus sijui, alhamdulillah, ashukuru lillah, almannu lillah. Lakini wengine sasa habari yaete wao ye balaa. Wengine hata simu akiona simu saa 8 ya usiku wa mtume sijui kuna nini, hucha kuipokea na kutoipokea na kuignore pia hawezi. Pengine mpiga makosa, itamshughulisha sasa. Kwa nini kushughulishe? Kwa sababu wewe kuna halal baina fungamano lako wewe na Mola wako. Ukijiona wewe matukio ya kubabaisha, usitafute umetiwa kwenye tupa gani. Tafuta kwamba khushui yako, fungamano lako wewe na Mola wako bado halijawa la kisawasawa. Lakini likiwa la kisawasawa, Mwenyezi Mungu ashasema illa almusallin alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba wao wakiswali huwa wana khushui, matukio yanaotukia haya yababaishi wao, hawawezi kubabaika, sababu wajua hakuna tukio lolote litatuka katika huu ulimwengu ila kuna alolipanga naye ni ule nilofungamana naye mimi. Ikiwa mimi nina fungamano na yeye na yeye ndo anaoyapelekesha haya matukio, kwamba haliwezi, la yakunu kainun, hakuna kitakachokuwa ila ni kwa kadari yake na kadhaa yake. Fama shaa faal wama shaa wama lam yasha lam yafal au lam yakun, atakacho ndicho kitakachokuwa na asokitaka hakiwezi kuwa. Hakingekuwa ila amekipanga, hasingekuwa ila kwa amekikataa. Mtoto wako akija akikwambia bwana mimi ninafeli, bwana mimi sikufaulu, bwana mimi sikusucceed, useme mimi nilijua tu, mihasidi mijirani. Mwambie mwanangu, qadara Allah ma shaa faal. Lakini sasa nenda yule ambaye kwamba yeye hana quwwatu sila, fungamano la nguvu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo yeye sasa huyapangia ni fulani, ni jambo kadhaa, ni jambo kadhaa, ni jambo kadhaa, lau si kadhaa, lau si kadhaa. Haitakiwi Muislamu. Muislamu atakiwa wakati anapopatikana na hali yoyote, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu, huyu muumini ustajabisha sana. Manake siku maana ustajabisha kwamba ni ajabu kwa namna hii, yani Mwenyezi Mungu hufurahia sana muumini mambo yake, humfurahisha. Kwa nini? Muumini akipatikana na khairi shakara fakana khairan lahu, muumini akipatikana na shari sabara fakana khairan lahu, akipatikana na shari husubiri, akipatikana na khairi hushukuru, yote kawa ni khairi kwake. Bal kuna wengine hushukuru kwa mitihani. Unajua watu walikullin darajatin mimma amilu, watu daraja tofautiana. Kuna watu wa kawaida ni wale wakipatikana na msiba husubiri. La, kuna watu wakipatikana na msiba hushukuru. Hushukuru hasa kusema Mwenyezi Mungu amenikumbuka kutaka kuniona mimi mja wake, nitafurahia namna gani mipangilio yake. Ndio hata bwana mmoja alimuuliza mwendani wake akamwambia, hebu nisifie na mimi wale wacha Mungu wa kwenu. Akamwambia wacha Mungu wa kwetu ni wale in utu shakaru wa in muni'u sabaru, wakipewa hushukuru wale waja, na wakikoseshwa husubiri. Kaambia basi hao sisi kwetu hata wale hayawani watembeao majumbani hali yao ni hayo, ukiwa hapa atafurahi, Ukiwakosesha watasubiri. Akamwambia nyinyi kwenu ni vipi? Asema kwetu in utu atharu, wakipewa na wao huwatanguliza wenzao wakawapa, wakipata mazuri yale mazuri huwazengea wendani wao wakawapa. Wa imuniu shakaru, sio sabaru, wakikatazwa hushukuru, alhamdulillah. Huu ndio mpango alionipangilia Mwenyezi Mungu, sio kusubiri. Subira ni kuwa wewe kustahimilia umelikosa. Kushukuru ni kufurahia. Kushukuru ni kufurahia. Ahsanta bwana. Kama Sayyidina Ibrahim bin Adham, safari moja alikuwa ni mlinzi wa shamba. Ibrahim bin Adham ni mmoja katika wanavyuoni wa cha Mungu sana sana. Alikuwa ni mlinzi wa shamba. Akaja askari ataka kuingia shamba kutukua matufaha. We, fungulia mlango. Mimi nitakufunguliaje? Hii ni shamba ya watu, haya mali ya watu. Hujui mimi? Mimi sikujui, ingawa nakuona nguo ulovaa za askari. Basi fungua. Unajua tena haya mambo hayakuanza sasa. Mtu kisha kuvaa nguo za fulani, kisha kuwa una cheo fulani, hutaka kufanya hata lisofaa kufanywa. Fungua. Amwambia sikufunguli. Ule bwana akamwandika kibao, utafungua? Akamwambia umepiga upande hunu na naomba na upande hunu umelia ngoa, piga. Ule bwana, kuna watu humuona na watu wamjua ule bwana ni mcha Mungu, ingawa ni maskini, hali yake ni dhaifu, lakini ni mcha Mungu. Ule jamaa, kuna nini? Wakaja kumuuliza ule askari, kuna nini? Unamwambia ni humwambia mimi anifungulie, lakini kwa Kiarabu, sione wale kinena Kiswahili. Unamwambia nifungulie, hataki kunifungulia. Atakufungulia yeye, yeye ni mlinzi, shamba la watu. Wewe nenda kamtie makofi mwenye shamba. Huyu ameambiwa hapa asiingie mtu kutukua kitu. Akamwambia, kwani wewe wamjua huyu nani? Akamwambia la. Akamwambia huyu ndo Ibrahim bin Adham. Ah, waliyullah Ibrahim bin Adham. Hata wale mapolisi na walikiua wale watu wa Mungu wakisikia watu wakizungumza, ah, pole, nisamehe, sikukujua. Akamwambia mimi hukuinua mkono ila nilikuwa nishakusamehe. Sitaki wewe unipige mimi, mimi nipate thawabu, wewe upate madhambi. Angalia, wewe si umenipiga mimi, mimi nimepata nini? Thawabu. Na mimi nikakusamehe, sitaki wewe upate madhambi. Mimi nimekuwa ni sababu ya kupata thawabu, kisha wewe na wewe na mimi wewe ni sababu yako ya wewe upate madhambi. Subhanallah. Angalia waja wa Mungu. Yaani wewe si umenikosea mimi, mimi kule kukosewa nikashukuru au nikasubiri, nimepata thawabu, sikupata? Sasa ya nini mimi nikutukulie kinyongo? Mimi nimepata thawabu, wewe upate madhambi, mimi nikusamehe, thawabu nitazipata vile vile. Pale mtu anapokuja kukutukana akakutukana, wewe ukastahimili, wapata nini? Usapata thawabu? Ha? Sasa kuna tofauti hapa, ndipo nkanena walikulli darajatun mimma amilu. Kuna tofauti. Huyu ametukanwa akastahamili na huyu ametukanwa akastahamili, wote wamepata thawabu kwa kule kuvumilia. Lakini yule mmoja daraja yake ni kubwa zaidi, akamsamehe yule alomtukana. Akiulizwa kwa nini umemsamehe, asema kwa sababu yeye amenitukana mimi, mimi nimepata thawabu, na mimi sitaki na yeye apate madhambi kwa kunitukana mimi. Mimi thawabu mmeshazipata, hata nikimsamehe si kwamba Mwenyezi Mungu atana basi umemsamehe basi hakuna tena na wewe thawabu utakupokonya. Hakuna hilo kwa Mungu. Ibn Mas'udi siku moja alionekana sokoni mwendeme mtu mbio mbio, jamaa akamuuliza unani wewe? Asema huyu ameniibia mimi, namfukuza nimsimamishe, mwambie tukua lillahi taala. Umeona? Yaani yeye mbio zote zile ataka hey, simama, mimi nataka nikuhalalishie hichi ulokitukua. Yaani wewe ukale kwa hali ya kujua kwamba hichi ni nini, mimi naweza kumsamehe baina mimi na Mwenyezi Mungu, lakini huyu miskini atakula huku akijua kwamba yeye amefanya nini, amekijepa. Na mimi nataka nimwambie la, hichi ulokitukua kitukua ni lillahi taala.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa una dhiki, wataka kwenda kulisha wenzako, manake wajua saa nyingine waweza kuiba kitu kisha ukakaa ukafikiria, hichi mmekiiba ni afadhali nde nikanunulie mongoka, si ndio? Manake za maini ufia maini, au sio? Kanena cha haramu wate nikakinunulia na haramu nyingine huko. Lakini ungejua baadaye kwamba yule uliomuibia amekuhalalishia, usema afadhali niwanunulie watoto chakula, au sio? Manake kuna watu wengine hata wao hawana ifa, lakini hataki nyumbani kwake ingie haramu. Yeye aweza kujepa, lakini atajepa akanunue marungi yale, na ukimuuliza kwambia zenyewe za motoni hizi, hata zifie motoni. Ye zile zake za kazini mshahara huwalishia watoto wake, zile za muhitaje jembe jembe, sio ndio? Kama kuna kaida nyingine msinilaumu mimi, lile jembe jembe lile la okota okota la kupapua hapa na pale, ajua kwamba hii nimetukua nini ni makosa, hii nimetukua nini ni ya haramu, basi hii ndo nitakuwa nikisagia hupo. Sasa la, mimi nakuhalalishia kwamba usende ukanunulie marungi. Yuamfukuza alomuibia kutaka kumhalalishia. Huyu huyu Ibn Mas'udi safari nyingine aliwahi kuibiwa, alinua mikono. Sikia mtu aloibiwa, ya Rab, nakuomba ikiwa huyu ameiba ni kwa ajili ya dhiki, basi mjalie hichi alokiiba kimtosheshe asiibe tena maishani mwake. Na ikiwa ameiba ni kwa ajili ya amezoea, na kuomba ya Rabbi, ya Rab, mjalie sasa astaghni na kuiba, asije tena, bas khalas. Hakuna Mungu ajalie asikojoe maisha yake. Mwingine si mikoyo tu, Mungu ajalie afungue haja kubwa na ndogo. La haula, yani we kwa shilingi 100 yako 1000 yako utamani mtu. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ule dhalim anayedhulumiwa dua yake hutakabaliwa ma lam yataadda, madamu hayapita kipimo. Yani wewe mtu amekuja pea shilingi 100, ameshanijepea, Mungu amtoe mato. Yani Mungu anitoe mato kwa ajili ya shilingi 100? Salala, haifai hapo. Amenidhulumu. La, lakini na wewe hela nenda stage, hela hili jito lako wewe kwa shilingi 100 uko tayari wewe kulizanya? Kwa hiyo wewe utaambiwa umepita kipimo. Kwa hiyo fungamano likiwa na udhaifu, fungamano likiwa halina nguvu, ndipo pale hukupa wewe athari ya kuweza kuathirika na matukio. Usitafute sababu ya msingi nini. Angalia wewe mwenyewe jiulize, vipi mimi katika swala yangu? Vipi mimi naswali wakati mimi nikiswali? Hatimu Tai, huyu bwana aliulizwa, vipi wewe waswali? Asema, mimi nikisimama hujalia pepo upande wangu wa kulia na Mola mbele yangu ya mato yangu, na Israeli uko nyuma atakunitoa roho, na sirati ile ndia ya jahannam ile ya kupita iko chini ya miguu. Basi huwa niko yani hudhuri iko kiasi, manake ni kama Israeli unaambia piga salamu ndio swala yako ya mwisho, usalli salata muwaddi'in, na swali swala ya mwenye kuaga kwamba haya, hii ndio yangu ya mwisho. Kama pale wewe mtu akwambie haya bwana, piga tonge lako la mwisho, utalipiga vipi? Ndio hilo hilo, pata potea. Sasa na yeye kila akiswali yuwaswali kwamba Mwenyezi Mungu muttali'un alayya, Mungu uko mbele yangu, na hii ni hakika. Innamal musalli munaji rabbahu falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu. Mtume asema anayeswali yazungumza na Mola wake, atazame mmoja wenu atazungumza naye vipi? Asema mimi namweka Mola mbele yangu, Nasba ainea, mbele ya macho, na pepo iko upande wangu wa kulia, na moto uko chini ya miguu, na Israeli uko nyuma asubiri mimi tummalize swala. Fa utimma rukuaha wa sujudaha, nikakamilisha rukuu ya kiswala sawa sawa na sijida ya kisawa sawa. Thumma lam adri ataqabbalaha Allahu minni am raddaha alayya, nikimaliza huwa sina hakika Mungu amenitakabalia au amenirudishia. Lakini leo mtu aswali kumaliza mtoka, ulikuwa ukinisubiri, nishamaliza twenzetu. Masala si ya kumaliza, masala imetakabaliwa. Au wewe swali kumaliza? Bwana mmoja alimjia Imamu Abi Hanifa akamwambia, ya Imam, kama masala ya watu kuwajia mashekhe, shekhe na matatizo, kila kazi mfanyayo haiwi, kila mambo yafanyayo hayaelekei, kila nikitafuta kibarua sipati, si ndio? Maana mtu ukimwona mtu ameingia chemba na shekhe, huyu hakuya kumwambia shekhe mambo mazuri shika, ni kushtakia. Hujaliwi, sijui kama hutokea, lakini wewe ukimwona mtu shekhe na mazungumzo na wewe, yu ana matatizo, hujaliwi. Ukasikia mtu shekhe, nitaka untilie dua mambo yangu mazuri kweli kweli, ya kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Wao hutaka kutiliwa dua wakati mambo haendi, kazi zimeharibika. Sasa huyu bwana alikuja kwa Abi Hanifa. Hata wakati wa masahaba watu walikimwilia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, halakatil bilad wa zuru', miji imeangamia, makulima yameangamia, wanyama hufa, fad'u llaha an yughithana, muombe Mwenyezi Mungu bwana, matatizo. Ona matatizo haya, huyu ni matatizo. Sasa huyu akaja kwa Abi Hanifa ashtakia, mke wangu hanisikilizi, vijana hawanisikilizi, kazini matatizo. We sasa kisia, sipati kazi, ukipata leo kibarua, kesho hakuna kibarua, ukipata kile ukipatacho ukioni natija yake. Kwa hiyo nataka dua shekhe, ndio taka dua, pige dua, usisahau bwana, pale ukitia dua, ukitia Fatiha na dua, na mimi niombee sana. Alimamu Abi Hanifa akamjibu akamwambia, sikiliza, wewe waswali? Akamwambia mimi naswali. Zipindi zote? Akamwambia zipindi zote. Akamwambia basi hakikisha swala yako umeiswali namna itakiwavyo. Kwa nini? Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema yoyote atakaye kuswali, yoyote, na sisi twaswali, yoyote atakaye kuswali akaiswali kwa namna itakiwavyo, akakamilisha zile rukui kwa namna zitakiwavyo, akakamilisha sijida kwa namna itakiwavyo, akasoma suratul Fatiha kwa namna itakiwavyo, yani akaswali swala ya khushui kwa namna itakiwavyo, akimaliza kuswali ile swala huinua mikono ikamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia hafidhakallah kama hafadhtani. Swala hukuombea dua ikakwambia Mungu akuhifadhi, Mungu ayahifadhi mambo yako kama wewe ulivyonihifadhi mimi ukaniswali nitakiwavyo. Na mtu anaposwali falam yutimma rukuaha wala sujudaha, akawa atapiga mteo asiswali itakiwavyo. Unajua kupiga mteo, kuna kupika ule wali kisawasawa na kuna kuupiga mteo. Sasa akaupiga mteo ukawa wewe huisi hula ni mtee, huisi hula ni wali. Akaiswali ndivyo sivyo. Akipiga salamu ile swala husema layyaka Allahu kama layyatani, Mungu akupoteze wewe, Mungu ayapoteze mambo yako, Mungu ayaharibu mambo yako kama ulivyoniharibu mimi. Sasa mimi shekhe, hata nikakuombea Mungu ikiwa swala imekuapiza, takuwa mimi ushindana na swala, na dua ya swala ni makubuli. Kwa hiyo we kamilisha swala yako vizuri, huna haja dua ya shekhe. Na usiposwali vizuri, hata ukazunguka kwa mashekhe wote hayatokufalia dua yao. Na ndio ukaona wengi matatizo ni swala, sababu as-salatu silatun baina al-abdi wa baina rabbi. Swala ndiyo fungamano, fungamanisho, ndiyo connection baina yako wewe na Mola wako. Lile fungamano likiwa ni zuri, mambo yote huwa ni mazuri. Lile fungamano lisipokuwa si zuri, ndipo matatizo, balaa, mitihani. Angalia wewe maswahaba walivyokuwa wakiswali swala za kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika Qur'ani, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sababu rabt, quwwatu rabt. Walipokuwa imani yao ni ya nguvu na Mola wao, huambiwa jamanini, yeye muyao kupijwa, zadahum iman. Yani mtu ukimtisha yeye ndo huwa na nguvu zaidi. Kawaida umtishao atakafanya nini? Sasa mfanye nini? Sasa nende wapi? Sasa ni wewe ukimtisha yeye ndo huzidi kuwa na imani zaidi. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Haya ndiyo maagizo aliyotuagiza Mwenyezi Mungu. Haogopi. Sababu sikuwa kuna jambo jingine lolote, ni kuwa fungamano lake yeye na Mola wake limekuwa na nguvu. Na lile fungamano likiwa na nguvu, ni kwamba mimi naamini kuwa hakuna litakalokuwa, hakuna litakalonipata, hakuna nitakalokulikosa, ila ule nilofungamana na yeye, naye ni Mola wangu alioniumba, ndio amenipangilia. Kwa hiyo lazima tunapoingia msikitini kuswali au tunaposwali majumbani, tuangalie hii swala yetu ina athari namna gani, inatubadilisha namna gani, inatuongezea imani kiasi gani. Mwenyezi Mungu hakuweka hizi ni adhabu, lazima uswali kama mfungwa wa kifungo cha nne, lazima ukatie saini. La, ameweka hizi ni kuweza kukuzidi kukufungamanisha wewe na yeye, uwe karibu zaidi, uwe utamkubali zaidi. Hakuna ibada imewekwa ni adhabu kwa mja, hakuna. Wako walioelewa siri na hikma na wako ambao kwamba hawakuelewa, na si muhimu wewe uelewe. Uzuri ni uzuri uelewe, lakini wewe yako wewe ni kuhakikisha, je, mimi naswali, huyu ninayemswalia, fungamano langu baina yangu mimi na yeye ni kiasi gani? Mambo ambayo kwamba yanitukia, je, nakubali kwamba yatokamana na yeye au kuna mwingine? Madamu wewe waswali kwa ajili yake yeye, ni kwamba hakuwezi kutokea lingine lolote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.